Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young African, amemeki headline kwenye mitandao ya kijamii baada ya mamake mzazi kufurahi kile ambacho amefanyiwa na mtoto wake, kujengewa bonge moja la mjengo ambalo lina thamani pia zuri. By the way, nyumba ni kali, kitu ambacho pia mama yake kimemtoa machozi, amefurahi sana. Na hapo ndipo wazazi wao wanafurahi na kusema kwamba kumbe kuzaa kuna faida yake au vibana. Sasa kubwa pia alipata nafasi Dulla Makabila kufika kwao, kwa mama yake Ali Shaban Kamwe, na alikuwepo Vanilla, lakini pia alikuwepo Saidi Saidi ambaye pia ni mchekeshaji. Na Dulla Makabila bwana alikuwa na mpunga mrefu sana ambao alikuwa ameushika, na alikuwa ameenda kutoa zawadi kwa mama yake Ali Shaban Kamwe ambaye pia ni msemaji wa Young African, na alimpatia kiasi fulani cha pesa ambacho pia naamini mama huyo aliweza kujisikia furaha sana. Na Ally Kamwe pia anasema kwamba baba yake amechelewa kuokota maokoto kwa sababu pia yupo Simba Sports Club au vipi. So yeye akaweka wazi kwamba mama yake pia na baba yake hawakai pamoja, baba yake anajitegemea, mama yake pia anajitegemea. Sasa Dulla Makabila bwana alikuwa na haya pia ya kusema kwa mama Shabani Kamwe wakati pia alipokuwa akimpatia maokoto.
Dulla Makabila amekuja kumwokotesha bi mkubwa.
Lakini mwisho wa siku anakuja kutoa 60,000.
Unajua huu ni mama wa star. Na mama inabidi aone tofauti yangu na kina Saidi.
Mama wa Ally Kamwe. Mimi dharau ndo sipendi. Bora nitoe nauli yangu yote.
Mama inabidi ajue kwamba mwanangu huyu kafanikiwa.
Bora nitoe yote, nitamuomba Ally Kamwe baadaye.
Huyu anajitafuta. Mama, naomba nikutunze. Moja, mbili, wewe kuhusu.
Bunda kubwa hapo unatoa 60,000. Bunda kubwa hapo unatoa 60,000.
Ngapi hiyo? Tano.
Saidi anahesabu.
Watu wa TRA tuko hapa.
Kazidi.
Ndio watu wa TRA.
Kazidi, kazidi, kazidi.
Haya mambo Saidi hawezi kufanya. Labda shirikiane na Koi. Mjomba niliahidiwa huko.
Mama ungekata pati kabisa.
Hizi zilizobaki naenda kwa mama wengine sasa.
Mama kina Vanilla, mama yake Vanilla Koi.
Eh? Kuna wasanii nimekatazwa kuwapa keshi. Ni washirikina. Asante mwanangu.
Yes, huyo alikuwa ni Dulla, pia alikuwepo Vanilla, nimekuambia pia alikuwepo na Saidi Saidi kama ambavyo umewaona kwenye video hiyo. And of course siku ya Ijumaa tunaifunga kibabe kabisa kwa namna hiyo. Una mtazamo gani hapo wewe chini kwenye comment kulingana na kile ambacho umekiona, umependa kile ambacho Ally Kamwe amemfanyia mzazi wake? Ni ndoto kubwa ya kila kijana kuhakikisha kwamba wazazi wanaishi katika amani na furaha, au vibana? Bye bye until next time.